Naam, bila shaka ubuheri wa afya, na kama hali yako ni dhoofu hali, basi Mungu akuafu ili uweze kutimiza yale majukumu ambayo umejiwekea kuyatimiza ama malengo kunako mwaka huu wa 2024, leo ikiwa ni Februari 6, 2024. Karibu katika pitio la kurasa za magazeti ambapo tutakupitisha kunako kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma, mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze na kurasa za mbele ambazo zenyewe zinaandika habari za kisiasa pamoja na zile habari za kijamii. Na tuanze na gazeti Habari Leo, ambapo gazeti Habari Leo asubuhi ya hii leo linaandika mapato bandari yaongezeka kwa asilimia 17, bunge la azimia TPA ipewe shilingi bilioni 35 kwa mwezi kujiimarisha. Lakini serikali yataja mikakati msongamano bandarini. Habari hii utaikuta vyema kunako gazeti Habari Leo asubuhi ya hii leo, ambapo habari nyingine inasema Samia ajivunia uchumi umoja miaka 47 ya CCM. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili ukurasa wa 7. Sheria ya sukari kufumuliwa upya, mfumuko uzalishaji uuzaji kupitiwa upya, wazalishaji kuwa na mkutano. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Habari Leo. Nikiachana na gazeti Habari Leo, ni kamate gazeti Majira. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, leo linaandika ziara za Rais Samia zazidi kuleta neema, wawekezaji wa India kujenga kiwanda dawa za binadamu, chuo cha afya na kuboresha hospitali ya Tanzanite. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Polisi Katavi watokomeza damu chafu. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. Serikali kupata wastani wa trilioni 2.4 kwa biashara ya kaboni. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 5. Watu 112 wafariki kufuatia moto wa nyika kule Chile. Utaisoma habari hii pia vyema kunako ukurasa wa 19. Mwaliko wa Papa kwa Samia kielelezo cha kutambua umuhimu na umahiri wa uongozi wake. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 11 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nikiachana na gazeti hilo, ni kamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga asubuhi hii leo linaandika mabomu ya Kinana kuwaibua wanasiasa, waitaka Chadema kuwaomba radhi wananchi kwa kitendo cha kuchukua fedha za ruzuku shilingi bilioni 2.7 na kupiga kimya. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. CCM yazidi kuwafikia wanyonge. Mfumo wa kliniki ya kusikiliza na kutatua kero kuwakosha wananchi. Wamwombea shujaa Rais Samia kwa kumleta Makonda chamani. Wasema sasa ni wakati wa kufutwa machozi na maumivu ya muda mrefu. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 5 gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti wa Machinga, ni kamate gazeti Tanzania Leo. Gazeti Tanzania Leo asubuhi ya hii leo linaandika Rais shujaa Samia shujaa Chadema hoi. Rais Samia shujaa Chadema hoi. CCM yafichua siri ruzuku bilioni 2.7 ni matunda ya busara za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ruksa kumchukulia ndugu kitambulisho chake NIDA. Utaikuta habari hii vyema kunako gazeti Tanzania Leo. Mwinyi afunguka ataka usawa kwa wana CCM. Mwinyi amefunguka, yeye anahitaji usawa pekee kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. CCM yamlilia kada wake Ole Mushi. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Tanzania Leo. Nikiachana na gazeti Tanzania Leo, ni kamate gazeti Mwanahabari. Gazeti Mwanahabari, gazeti bora hili lenyewe linajinadi kwa kusema hivyo. Siku ya hii leo linaandika Bashungwa atoa maagizo ya kiutendaji TAMISEMI awapa miezi miwili kukamilisha taratibu zote za kiutendaji na marekebisho ya kisheria. Awataka kutekeleza majukumu yao kibiashara ifikapo mwaka mpya wa fedha 2024-2025. Tuungane na Rais Samia kupambana na dhuluma kwa wananchi. Makonda huyo ametoa kauli hiyo kwamba tuungane ili kuondoa dhuluma kwa wananchi. Lakini benki ya AFDB kuendeleza ushirikiano na sekta ya nishati. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Mwanahabari asubuhi ya hii leo katika ukurasa wa 10 ndani ya gazeti hili. Dr. Mpango afanya mazungumzo na viongozi wa benki ya NMB. Mazungumzo gani hayo? Kamata nakala yako ya gazeti Mwanahabari ili uweze kudurusu vyema na kuipata habari hii kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Tanzania Yetu. Gazeti Tanzania Yetu siku ya hii leo linasema Tanzania AFDB zaungana kutekeleza miradi ya nishati. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko alisema jana AFDB imekuwa ikifadhili katika sekta hiyo. Halmashauri kutenga fedha kwa ajili ya mafuta ya walemavu wa ngozi. Utasoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. Mialo ya samaki kuboreshwa. Utaikuta pia habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. Nihitimishe katika ngwe hii na gazeti Dira, ambapo gazeti Dira ya Mtanzania siku ya hii leo linaandika sekta ya nishati yazidi kupaa. Dr. Biteko aipongeza benki ya AFDB kwa kuendeleza ushirikiano na sekta hiyo. Nishati safi ya kupikia kupewa kipaumbele ili kutimiza malengo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Utaikuta vyema habari hii kunako ukurasa wa 3. Makavu ya Kinana kwa Chadema yaibua wadau wa siasa. Iko vipi hiyo? Kamata nakala yako ya gazeti Dira ya Mtanzania ili upate kudurusu vyema katika habari hii. Naibu Waziri Katambi, kiwango cha kipensheni kimeongezeka. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Dira siku ya hii leo. Nikiachana na gazeti Dira, tuangukie kunako habari za michezo, na moja kwa moja tuanze na gazeti Mwanaspoti ambalo lenyewe linajinadi kwa kusema kata kiu ya michezo na burudani. Linaandika we Mudathiri umepigaje hapo? Utaipata vyema habari hii kunako gazeti hili. Yanga yarejea kileleni, Pacome balaa. Utaisoma vyema habari hiyo. Inonga anauzwa Simba, Tabora ni rekodi tu. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Mwanaspoti asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma siku ya hii leo linaandika Yanga kuzindua ofisi mpya Dar. Ni balaa, ni baada ya ukarabati mkubwa kwenye jengo la klabu hiyo. Sasa kila idara kuwa na ofisi yake huku kukiwa na dash dash dash. Utaipata habari hii vyema, ambapo jana ilidokezewa na msemaji wa Yanga itakuwaje na iko vipi. Utapata vyema habari hii, tutakuwekea katika mtandao wetu wa YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili tunapopandisha habari hii kwa undani zaidi upate kuijua ama kuisikia na kuona namna gani ilivyo. Simba kuwashangaza Tabora United nyumbani. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 23 gazeti Nipashe asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti Nipashe, nikamate gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa ya nyuma kabisa mahususi kwa habari za michezo na burudani. Lenyewe linaandika Tabora United kuikaribisha Simba leo. Ali Hassan Mwinyi watoa tahadhari, wazitaka alama tatu pekee. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili. Yanga kusherehekea miaka 86 Mbeya. Asante sana mtazamaji kuungana nasi katika kurasa za magazeti siku ya hii leo Februari 6, 2024. Langu jina ni Mohammed Bin Yusuph, nyuma ya kamera alikuwepo MD6 mtakatifu wa Badu wa Katabahu Fakir. Tunayuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu. Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo Na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.